Mwanamke mmoja wa Pokoti Magharibi ambaye aligonga vichwa vya habari mnamo 2021 baada ya kuacha ndoa yake ya miaka 20 na kuolewa na Roho Mtakatifu katika sherehe ya kufana amepatikana akiwa amefariki dunia. Mwili wa Elizabeth Nalem uliokuwa ukioza umepatikana katika msitu wa Pokoti Magharibi mnamo Jumamosi Aprili 2, wiki moja baada ya kutoweka. Ripoti ya polisi ilionyesha kuwa mwanamke huyo alionekana mara ya mwisho akiondoka nyumbani kwake kuelekea msituni wiki moja iliyopita akiwa na panga pamoja na fimbo. Maafisa wa polisi wanaamini kuwa alishambuliwa na mnyama wa porini. Kabla ya kifo chake, Nalem, mama wa watoto 6 kutoka mji wa Makutano, alisema Mungu alimtokea akiwa amelala na kumtaka achane na mumewe. Tukio hilo lisilo la kikawaida liliwashangaza wakazi wa Makutano ambao walikusanyika kushuhudia biharusi akiolewa na Roho Mtakatifu. Mume wa zamani wa Elizabeth aliyeishi naye miaka 20 na kuzaa naye watoto 6 alionyesha mshangao mkubwa. Kwa mujibu wa imani ya Kikristo, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu na sehemu ya Utatu Mtakatifu unaoundwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wote hawa hawaonekani kwa macho bali ni imani. Lakini mama huyu alidai kufunga ndoa na Roho Mtakatifu.